Mm, hey, yeah, yeah. Oh, ah, ah, mm, yeah. Oh, ah. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh.
Unakuta uvumi unavuma kada hivyo unarudi huku. Unashangaa watu wanaangalia wanazubaa. Huwezi kuona kama dunia inayumba. Ni inayumba. Katokea. Hapa panaweza pakatokea. Kuta dunia inayumba. Unashangaa nini? Hili linaitwa fungu la kutoa. Hili ndo linaitwa fungu la kutoa. Ni rais pekee anaweza kujua uchungu wa nchi na sio mtu mwingine. Wewe bwana harusi unavaje suti siku ya usaliti? Unavaa suti.
Mungu wangu. Yaani tumemtafuta kwa muda mrefu hatujampata. Sasa sijui uko dada kimempata nini.
Hivi unajua Diana, mimi naungana na Nyanjige kabisa. Naona yuko sahihi kabisa. Sawa. Hivi unajua katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Unatakiwa uwe jasiri, upambanie vitu vyako ambavyo unavyovihitaji.
Lakini sidhani kama dada atakuja aendelee kumpenda Jeremia tena. Maana kila mara alikuwa anamlaumu yeye tu. Yote yanayotokea sababu ni Jeremia kutokumpenda dada yangu.
Hivi unajua Nyanjige hatakiwi kulaumu kabisa katika hili. Hatakiwi kulaumu hata kidogo. Hivi amekaa akajifikiria. Hata wewe umekaa ukajifikiria. Kwa mfano, shangazi yako angefanikiwa katika hilo jambo la kwenda kwa mganga ili Jeremia ampende, sasa hivi ingekuwa wapi? Sasa hivi si wangekuwa kwa mitaani wanapetiana petiana, wanapendana pendana wenyewe.
Lakini shangazi ni kiboko kama viboko wengine. Maana sisi tu kumshauri kabisa asitumie hiyo njia ya uganga, tutumie tu njia ya kwetu mbadala. Alikataa na idai kila mmoja atumie njia yake. Sisi tutumie njia yetu na yeye atumie njia yake. Unaona njia yake inavyoleta madhara sasa. Hiyo hiyo njia itamwasili dada yangu. Ninavyomjua dada yangu mpaka atakuja jidhuru kwa ajili ya Jeremia. Ah, ni kwa kweli.
Kwa kweli. Lakini usijali.
Hamjambo.
Salama.
Hatujambo.
Na mwanajeshi siku zote anapopata zawadi lazima atoke kwa mwendo wa heshima. Fungu la kutoa.
Wewe nenda nyumbani, sawa, ukapumzisha akili.
Sawa, naweza nikarudi nyumbani nikapumzika. Haya. Najua nisimkute dada, nitajuaje kama nini kimemtokea kule? Eh?
Hivi hawa wanaongelea kuhusu nini? Mbona wanaonekana wanaongea kuhusu habari za mganga? Hawa wanaweza kuwa wanajua ukweli hawa. Hawa ni wengi langu.
Na Nyanjige anajielewa. Pengine unaweza ukashangaa kokote tumezunguka kumtafuta yeye, ukaja ukamkuta yuko nyumbani amerelax kabisa. Au huniamini mimi rafiki yako Minza?
Nakuamini, lakini kwa leo tu nafuata ushauri wako.
Hakuna cha lakini.
Lakini sasa nisipomkuta siwezi nikatulia. Yule ni dada yangu basi.
Basi sawa, tutaonana.
Poa basi, tutawasiliana sasa.
Mdogo wangu Zena, naomba ujitahidi tu kuvumilia na kuomba usilie. Mimi najua shemeji Jeremia atakuwa salama tu.
Dada, ndio yuko sehemu salama. Sasa yuko wapi eh? Yuko salama, yuko wapi sasa? Mimi natamani nimuone hivyo hivyo alivyo eh? Wamemfanya hivyo, nimuone basi, namtaka hivyo hivyo.
Zena, unajua unanikosea sana eh? Mbona ukiniambia mambo yako wanakuelewa, ukinishauri na kuelewa. Unajua kwa kulalamika kwako na kulia kunaleta uchuro eh?
Dada, nisamehe, lakini nashindwa kujizuia. Yaani maumivu ninayoyapitia mimi tu ndo ninajua eh? Basi Mungu sasa amlinde tu huko aliko na mabaya jamani.
Mwenyekiti, mimi sikatai, lakini pale hawakulisha ng'ombe wangu peke yake.
Bibi Gati, sasa wamelisha na mifugo wa nani tena?
Pale mwanzoni walipita ng'ombe wa NTEMI na wa mzee Yoeli, baadaye ndiyo wakaenda wa kwangu.
Baba mwenyekiti, hapa hamna kumnyamunya maneno. Wamhenga walishasema aliyekutwa na mbuzi ndo mwizi wa ngozi. Mimi kwa kweli ng'ombe nilipofika pale, ng'ombe nimewaona wa Bibi Gati. Hawa mwingine sijawaona.
Bibi Gati, kwani wewe hao mifugo unaochunga wewe?
Hapana mwenyekiti, kijana wangu ndiye anayewachunga na kuwalinda kule porini.
Sasa wewe ulijuaje ng'ombe waliolisha pale ni wa NTEMI na wa mzee Yoeli?
Kijana wangu ndiye aliyeniambia.
Ni wewe. Ah, niletea dokumenti zangu.
Ahalawa sijambo mama.
Marahaba, ujambo?
Aha, sasa hapa tuko kiofisi kabisa. Bibi Gati, hivi unajua kwa nini nimekuita hapa nyumbani na sio ofisini? Unajua hiyo?
Hapana, sijui mwenyekiti.
Hebu nisikilize vizuri. Sasa hivi sio muda wa kazi za serikali. Ofisi zote za serikali zimefungwa. Nikaona niwaite hapa nyumbani tulijadili hili swala kiudugu ili tulimalize kwa usawa pasipo kumwonea mtu.
Kabisa, kabisa kabisa mwenyekiti.
Ni sawa mdogo wangu, mimi najua unaumia sana, tena hasa kwa mtu unayempenda. Haya, tumeshazunguka huko, tumemtafuta, tujamuona, tunafanyaje? Mimi naona kwa kuwa shemeji NTEMI ameshaliingilia hili swala, tutarajie majibu mazuri.
Dada, sawa naelewa, lakini sasa shida Jeremia ajala, atakuwa amekula wapi sasa? Mimi nahisi ajala toka asubuhi.
Zena mdogo wangu, Mungu ndo anayetulinda. Hata kama angekuwa amekula, kama ilikuwa ni siku ya kupatwa baya angepatwa tu. Sasa mimi naomba twende nyumbani, tutarudi kesho.
Hapana dada, kwa kweli mimi siwezi kwenda nyumbani. Yaani mimi nitazurura hivi hivi, nitazunguka hadi nitakapompata.
Na mimi haki ya Mungu nawaambiaga kabisa. Yaani hapa mshinde. Mwenyekiti ni wewe. Hamna mwingine. Mimi makidole yangu natakuwa na kandamiza tu mara mbili mbili kwenye makaratasi yale.
Baba,
Binti yangu,
nenda kisimani kuchota maji.
unaenda kuchota maji? Aya, uwe makini huko.
Haya, sawa baba.
Bibi Gati, nisikilize. Nataka hili nalo lifike mwisho. Kesho asubuhi twende shambani tukaangalie hao ng'ombe wako wamelisha kiasi gani, umfidie. Sijui unanipata? Ili hili nalo liishe.
Nimekusikia. Sawa mwenyekiti, nitatekeleza hivyo.
Basi nataka haya yaishe kwa amani, si ndio mzee wangu?
Hamna tabu. Nene, hamna tabu.
Kesho tutakupitia asubuhi.
Jana tu asubuhi mimi nakuwa nimeamka tu kabisa. Mtanikuta kwenye nje tu basi. Wakosha.
Aya.
Watu wengi wanakosa vitamini kwa sababu hawaoti jua la asubuhi. Unamkuta mtu afya mbovu, ota jua la asubuhi upate vitamini. Utasikia, oh, mimi nataka nioge maji ya mto Jordan kwa sababu yana joto. Oga maji ya baridi. Rais amesema kwamba watu walale mapema. Nani atalala mapema wakati kila mmoja yuko busy kucheza bao?
Utasikia mtu amepigwa bao moja, pigwa bao mbili, tatu, kapigwa bao tano. Utasikia oh, tano ndogo, tano ushapigwa hizo. Ukipigwa bao tano wewe unakuwa hujui kupanga kete. Panga kete vizuri usipigwe bao tano.
Hivi wewe si ndio unayesababisha hadi sasa hivi familia yetu haina amani? Hivi kwa mfano nikikupiga na kitu kizito hapa nikakuua, si watu wataongea tu, hatimaye watanyamaza. Maana mjomba wanamuongea sana hapa kijijini kwamba yeye ndio muhusika, wakati mjomba hajahusika kwa kitu chochote kile, ni mabangi yako tu. Mimi ninachofanya nataka nikunyamazishe ili tuone kama maneno haya yataendelea.
Marekani ni nchi ambayo ni muunganiko wa nchi nyingi sana. Utasikia Republic of United States. Lakini je, unamjua rais wa nchi hiyo? Anaitwa NTEMI. NTEMI rais. NTEMI ndiye rais. Unakuta mtu anajipinda, anaangalia usawa na uelekeo wa mwambao wa ziwa, lakini mwisho wa siku afikii malengo. Huwezi kufikia malengo. Unafikiaje malengo sasa? Hii ni tofauti sana na watu ambao wanafikiria. Unadhani nani angeanzisha au nani angemalizia? Lazima uangalie uelekeo wako, sio unaendaenda unaenda unaenda, lakini utakasikia tu kama mtu, oh, mimi nimefika kileleni. Umepanda mlima gani wewe? Acha uongo. Unapanda kileleni, unapajua kileleni wewe?
Anza tu hivyo kuchoka. Yaani dada jamani, sijui kwa nini hii jambo litaisha lini. Mimi hata sijui aliko.
Tuendelee tu kumtafuta tutampata. Mimi mwenyewe nimechoka kweli. Vipi?
Dada, hebu angalia, sio Jeremia huyo?
Ni yeye.
Mungu wangu.
Yani jere nkana wajimila gete jere nose limi lyahaya kuloka lulwili ati nakupandika nyanda wane buli kumatogolo gahe. Nani we nani Nyanda Emira ka unataka kukimbia kwenda wapi Nyanda?
Mimi
Njoo hapa nikuulize basi. Uko ulikotokea wakaona kwa Kajere?
ndio nimemwona blaza.
Sio Mpuraja. Sijakwambia Mpuraja mimi. Nimekwambia Kajere. Watu muko nikwa. Urumkalia kama ye mkingo matumo kwikwa. Nimekwambia Kajere.
Ndio huyo huyo blaza Jeremia shemeji.
Unasemaje?
Nimemwona yupo huko, twende nikupeleke.
Yaani wewe singekuwa kwenda ukaona Kajere na rukutura mikoma. Tumpafu ya miso mato mato kitiburunga. Twende nipeleke sasa. Tuchekeshi kangirejeka tumpafu. Tumpafu ebe. Kangirejeka. Aka. Pelekeko. Twende. Kangirejeka.
Twende sasa tukampe chakula.
Wewe, subiri kwanza tujue hata tunamuingiaje. Umeona hata alivyo wewe?
Twende tu dada.
Twende lakini tusifike hadi pale maana.
Simama hapo.
Nilishawambia msitembee na mizinga ya nyuklia, itawalipukia. Unajua sheria ya kazi wewe? Tayari ushachelewa kazini. Aya sasa. Unajifanya unajua sheria ya geography? Unacheka na nani?
Zena, uwe makini.
Shusha makombola chini na ulale chini.
Fanya haraka. Angalia asije akakupiga. Mwekee hata hapo hapo.
Nimeshapata mbinu. Kumbe hapa ukitaka kumuua huyu mwenda wazimu ni kumtilia tu sumu kwenye chakula, halafu namletea. Hakuna haja ya kutumia nguvu nyingi. Sasa nimepata akili. Huyu atamkuta huku huku machakani amekauka. Nitaka kutumia nguvu nyingi, kumbe kuna njia simple tu. Sasa umeisha wewe mwanaharamu kabisa. Yaani watu wazima tunasumbuliwa na mwenda wazimu, tena mwehu chizi. Naanza na wewe, halafu anayefuatia ni NTEMI. Yaani anakuja kufanya fujo nyumbani kabisa. Yeye kama nani? Kwanza ametuonaje? Halafu na mjomba anapanga anakimbia.
Mungu wangu dada, kweli Jeremia amekuwa mwehu hivyo?
Zena, hebu acha kulia. Mimi naamini atapona tu.
Sasa atakuwa hivyo hadi lini? Mimi sijui jamani, kwa nini amemfanyia hivyo? Ni nani?
Zena, Mimi naamini hakuna chenye mwanzo kisichokuwa na mwisho.
Mungu wangu jamani, nimekosea wapi mimi?
Embu usilie basi na wewe. Cha msingi hapa ni kumwombea tu Mwenyezi Mungu, atapona. Maskini shemeji.
Dada, sasa mbona ameondoka? Sasa tunafanyeje?
Hapa hamna cha kufanya zaidi ya kuongea na shemeji NTEMI, yeye ndo atajua jinsi ya kufanya.
Tumpigie simu? Sasa simu yangu haina salio.
Em, tuende tukanunue vocha. Em, tata nibebe.
Twende sasa tuwai.
Sasa unataka kuniambia sasa ameyeyuka yeyu? Au umelewa mabangi yako? Nalikubuja shina kisompolo.
Mimi nilimwacha hapa na tulikuwa tumekaa kabisa. Nikasema wacha nimfuate dadake Jeni ili nimlete hapa, lakini nashangaa amesepa, ameteleza, yani amechimba kabisa, yani hayupo.
Ile nyompele yako nyantebe nyanya tumbafu. Wewe unaweza kunizungumzisha Kiswahili ya bala banki ya baba hibanjemu. Wewe unaweza kuniongelesha hivyo mimi?
Mimi nilijua ni dili kabisa na nisingekosa hata buku baada ya Jeni kumleta hapa, lakini nashangaa dili limeharibika.
Ulibona runyantebe. Ya hona hona kubona twa miso gako nutebe wakulira nyorondo. Wewe unaniongelesha aje mimi? Wewe hujui unaongea na nani? Unaongea na NTEMI pia kijiji cha Mshinde banitebile. Wewe hunijui?
Nisamee bro.
Bololo. Yaani na bololo ni nyandebe. Na bololo. Hivi wewe hunijui mimi? Utanitebile bebe. Yaani wewe hunijui tumba bebe. Yaani hona kubona to nyantebe nuteba keto nyongi. Amashikira kuyonyonga kumasaka mayosangira na mapupuru. Ukubina masaro bebe. Yuna kutimira na kutanduja myenda tumbafu bebe. Nyanta wapigiti ibeho, wapigiti hima tumbafu bebe. Wambakuru kabuche nyuja kete mangicho. Kule tumbafu kete. Uniyeje kumasaka te onojere. Uliteba lina samaniki. Uro ni wikaraho nyantebe na rukwiromba. Pia asira jakajere jarushira kuri bebe. Wamaguru kabupande kete mange chwebe. Ivi nkana chere na nkukuri utoni kwa kanuru kuni bona to ya nyantebe. Pana watu wengine wale kubona umayera. Ukiniona mimi najificha wibisa. Kitange wikwire kina boneka nike kape ukanichinkire. Otebile ndina shida chere na totoro hoya nako. Soko shini tuibone. Kweli nkana unisiki. Okora kabololo mtwe nyanta wane ule. Ileke na heno kanichinkira kanyanta wane yo hoyo. Nako chole tu. Na totoro kuyomba nako hene nako yera mayira na mayira na paka nako pandeke chere. Unichinkire kape kawisa. Urunanki ule niko nalekuera kakwitucha mpaka nakabocheo. Lazima nakupandike.
Ito lyakocha litigwaga bogota eshole ambale esho kwembula olejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba okupandika makoye okogaya hako dimae. Hivi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo, siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana.